Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndio subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya kauli ambayo ameitoa mwanadada Mange Kimambi kumwambia mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya Diamondplatnumz kupost picha akiwa na mpenzi mpya bana. Bana, story ni moja tu hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, story ambayo inazungumzwa sana ni baada ya Diamondplatnumz kuachia picha akiwa na mrembo huyu mpya ambaye hivi sasa ndo ana trend naye bana, wengi wakisema ya kwamba Diamondplatnumz amepata mpenzi mpya na huyu ndiyo chaguo lake, na ndio hapo ambapo Mange Kimambi ameona kwamba azungumze kwa mitandao ya kijamii kumwambia mwanadada Zuchu kiko wapi kile ambacho ulikuwa unatambia. Lakini ukiachana na mwanadada Zuchu, pia Mange Kimambi ametoa ujumbe kwa mama mzazi wa Zuchu kusema ya kwamba aende kumchukua mwanae pale Wasafi, kwani Diamondplatnumz atamuua kwa sababu anajileta katika swala zima la kumwambia kwamba wanatoka kimahusiano, lakini baadaye anakuja kumpiga tukio, kwa sababu hili ni tukio la tatu sasa, kwa sababu mara ya kwanza Diamondplatnumz alisha kuzungumza kusema kwamba yeye na Zuchu ni mtu na dada yake, wakati Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akijitamba kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz ni mtu na mpenzi wake, lakini Diamondplatnumz alishawahi kumkataa bwana, kumwambia kwamba yeye ni mtu na kaka yake bwana, ili trend sana. Lakini ukiachana hilo, tuliona siku ya juzi juzi tu hapa Diamondplatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alishawahi kupost kusema kwamba hahitaji tena mapenzi na kwa sasa yuko single na wasimuhusishe katika swala zima la mahusiano ndani na nje nje Tanzania, hataki mahusiano na mwanamke yoyote yule. Hiyo ni kauli ya pili ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz, yote hii kumwambia mwanadada Zuchu kama vile aachane naye hivi, kutokana na kuonekana kwamba mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anajiweka karibu sana na bwana mkubwa Diamondplatnumz kuliko Diamondplatnumz kuwa karibu na mwanadada Zuchu. Lakini la tatu kubwa zaidi ni hili ambalo amelifanya bwana mkubwa Diamondplatnumz kupost picha akiwa na mwanamke mwingine, huku watu wengi ikionyesha kwamba yupo karibu na mwanadada Zuchu kutokana na ile post ya pili ambayo aliposti kama kinafiki hivi kumuoneshea mwanadada Zuchu kusema kwamba hawezi kuachana na mwanadada Zuchu. Sasa kama hawezi kuachana naye, kwa nini anakuwa ni mtu ambaye anampiga matukio kila siku? Kwa sababu tuliona ukiachana hili, tuliona Diamondplatnumz alishawahi kuvujisha picha akiwa anamvisha pete mwanadada huko Nigeria. Wengi walisema kwamba ni movie sijui anaicheza na Diamond, lakini yote imekuwa ni kama vile matukio vya kumuumiza mwanadada Zuchu. Lakini ukiachana na hilo, tuliona Diamondplatnumz alipiga picha tena na mwanadada mwingine mzungu bwana huku akiwa wana romance bana. Ni jambo ambalo for sure ni yote hayo kumuumiza mwanadada Zuchu. Kwa hiyo vyote hivi mwanadada Mange Kimambi amekuwa akiwaonesha mashabiki pamoja na mama yake mzazi na Zuchu mambo ambayo Zuchu anayapitia pale Wasafi. Kwa nini wanakuwa ni watu wa kujitengenezea mazingira ya kuwa katika mahusiano alafu wanakuwa wanapigana matukio? Ni jambo ambalo hata yeye pia linamshangaza sana. Ndio maana aliamua kumwambia mama yake mzazi na Zuchu ya kwamba aende kumchukua mwanae pale Wasafi, kwani Diamondplatnumz atamuua, kwa sababu yeye mama yake mzazi na Zuchu ndio sababu ya Zuchu kupata mateso yake, kutokana na yeye mwenyewe mama yake mzazi na Zuchu ndiye alikuja kumwombea Zuchu pale Wasafi Diamondplatnumz ili awe naye katika hiyo kazi. Ndio maana Diamondplatnumz akampokea basi Zuchu ili afanye kazi pale Wasafi. Na kama unafahamu ya kwamba wanawake bana siku hizi kumekuwa na rushwa ya ngono bana, ili uweze kutrend sana au uweze kusikika sana lazima utoke na bosi wako. Ndipo hapo ambapo Diamondplatnumz aliamua kuchukua wasaa kutoka na mwanadada Zuchu. Sasa Zuchu penzi likamkolea bwana, ndo mambo kama haya ambayo yanamuumiza hivi sasa kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwambia mwanadada Zuchu mambo ambayo anayapata kwa mateso ambayo anapitia yeye mwenyewe, anajifanya kama haoni, lakini in fact yanamuumiza. Lakini akimrudia mama mzazi wa Zuchu na kumwambia kwamba nenda ukamchukue mwanao pale Wasafi, kwani Diamondplatnumz atamuua kwa matukio ambayo anayafanya, kwa sababu wote wanafahamu mapenzi ni namna gani ambavyo yanaumiza. Kwa hiyo ni mambo ambayo for sure yana trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Wengine wakisema kwamba sio kweli bwana Diamondplatnumz, hii picha ambayo ameipost huyu ni video vixen wake, na hata mwanadada Zuchu pia naye amekuwa ni mtu ambaye kama vile analipinga sana hili swala na kusema kwamba ni kweli huyu ni video vixen bwana, na hata iweje hawezi kuachana na Diamondplatnumz, ataendelea kuwa naye hata kama watu wakimuita kwamba anajipendekeza kwa Diamond, ataendelea kujipendekeza kila siku. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo amelijibu Zuchu kwa ungwana amini, pamoja na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mashabiki ambao wanafuatilia penzi la bwana mkubwa Diamondplatnumz na yeye Zuchu, huku akimwambia mama yake atulie. Kweli anapata mambo mengi, anapata maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kumhusu bwana mkubwa Diamondplatnumz.
Ukweli anasema ya kwamba yeye Diamond Platnumz ni mpenzi wake wa siku zote na hataweza kuachana naye hata iweje. Ni mambo ambayo for sure hivi sasa yana trend sana kwa mitandao ya kijamii yakimuonesha mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya hayo ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kuwa Diamond Platnumz anamtesa sana mwanadada Zuchu kwa kumuoneshea kutoka kimahusiano na wapenzi mbalimbali, huku wengine wakisema kwamba Diamond Platnumz ana mchezo wa kutoka na mavideo vixen wake bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini Zuchu ameziba midomo ya watu wote pamoja na Mange Kimambi kusema ya kwamba hata wazungumze kitu gani, yeye hataweza kuachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu wasitegemee kwamba litavunjika siku za hivi karibuni. Hata iweje Diamond Platnumz hawezi kumwacha Zuchu, japokuwa wengi wanasema kwamba huenda ikawa labda Zuchu amemnyunyuzia vidawa bwana mkubwa Diamond Platnumz, ndio maana Diamond hawezi kumwacha Zuchu hata ahangaike kwa wanawake wa design gani, lakini pale kwa Zuchu ni Kigoma mwisho wa leli. Ni mambo ambayo yana trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, hiko ndicho ambacho nimekusogezea siku ya leo kuhusu mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz pamoja na Mange Kimambi kumwambia mama mzazi wa Zuchu kwamba akamchukue Zuchu anateseka pale kwa sababu ya Diamond Platnumz kumpiga matukio ya mapenzi. Lakini vile vile kubwa zaidi ni hilo ambalo mwanadada Zuchu akiwajibu mashabiki pamoja na Mange Kimambi kumwambia kwamba Diamond Platnumz hawezi kuachana naye kwa sababu pale ni Kigoma mwisho wa leli kwa upande wake. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya penzi lenye rumors, juu ya penzi lenye vituko kila siku ya mitandao ya kijamii la bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu? Nadhani ya kwamba ni kweli unaungana na Mange Kimambi ya kwamba Zuchu anateseka sana kimapenzi kwa Diamond Platnumz, au unaungana na Zuchu mwenyewe kusema kwamba Diamond Platnumz hamtesi, na unaungana na mashabiki ambao wanasema kwamba hichi ni kiki tu inaendelea kwa mitandao ya kijamii, wala hakuna mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Wapo tu katika swala zima ya kutengeneza mziki wao uzidi kuvuma kila siku. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media kila siku. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.